Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebaba, nilikuwa na ripoti kutokea jijini Arusha. Hapa tulipo ni mkabala mwa shule ya msingi Meru, lakini pia hatua kama 100 na kitu hapo, kama sio 70 na kitu, ni kituo cha polisi cha Central, lakini pia ndo makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Arusha. Kikubwa ambacho kimetufanya kusimama hapa ni kuripoti taarifa ambayo imetokea katika eneo hili inayomhusu mama mmoja ambaye amekutwa amelala kwenye mtaro. Bado taarifa za kuthibitisha kama alikuwa amepoteza maisha ama tofauti na kupoteza maisha hazijatolewa na jeshi la polisi wala daktari kuthibitisha kama ni kifo ama ni mtu alikuwa amejipumzisha. Sasa mashuhuda waliokuwepo hapa wanaelezea tukio hili kwa namna ambavyo wao wameliona mama huyu alivyomuona hadi kukutwa akiwa hapa mtaroni. Hebu tuwasikilize.
Kwa jina naitwa Shafii Juma Salimu. Mimi nilikuwa napita hapa, nimetoka maeneo hapo Central, nimepita hapa nikakuta mwili hapa, nikakuta watu wamezingana hapa hivi, nikakuta mwili hapa. Kwa hiyo hata mimi sijajua kitu kilichotokea hapa. Kwa hiyo nilipokuta watu walivyojazana na mimi nikasimama, tukakuta mtu ambaye huo mwili umeangukia hapo kwenye huo mtaro. Kwa hiyo hata mimi sijajiri kama amefariki au bado ni mzima. Kwa hiyo ndo maaskari wakaja hapa, tukasaidiana kupakia hapa, naona ndo mpeleke kwenye kituo cha huduma hapo hospitali.
Sawa, ni mwanaume mwanamke huyo mtu?
Mwanamke.
Mwanamke. Muonekano wake ni nini? Ni mtu anaonekana alikuwa anaumwa au ni mtu ambaye alikuwa kawaida?
Kwa hilo sijafahamu vizuri kwa sababu mimi nimemkuta tu hapo, wala sijawahi kumuona. Ndo mara ya kwanza kumuona hapo.
Naitwa Stomy Francis, mimi ni dereva bodaboda na pia mimi ni mkazi wa Arusha, mzaliwa hapa hapa. Mimi kijiwe changu cha bodaboda au maeneo yangu ya kufanyia kazi, maeneo ya stendi kubwa pale. Mara mingi mama huyu nilikuwa namuona akiwa anakatiza maeneo ya stendi, lakini mara kwa mara katika kupita pita zangu, kama unavyojua si madereva bodaboda ni wasafirishaji wa abiria, tunapita kila mahali. Mara siku zingine namkuta maeneo ya soko kuu, siku zingine namkuta maeneo ya Kilombero. Ndio hivyo. Sasa leo katika kupita pita zangu nikamkuta watu wamejazana, na mimi nikaona ngoja nishangae kidogo. Katika kusimama kuja kushangaa, namkuta ni mama ule ambaye alikuwa namuonaga mtaani akizunguka zunguka. Kuuliza nikaambiwa ameshapoteza maisha. Kwa ndo jinsi ninavyomjua mama huyu.
Okay, labda polisi ilikuwaje wakafika hapa?
Sijajua kwa sababu kwanza polisi kufika hapa, maana mahali pa mama kuja kufariki ni karibu na kituo cha polisi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi pia polisi kupata taarifa hizi na kuwasili mapema.
Okay, kwa majina mimi naitwa Frank Onesmo Mole. Nilikuwa nimetokea kituo cha polisi kufuatia leseni ya kwangu kurenew. Wakati nakuja nilikuta watu wamekusanyika hapa. Pembeni nikaona kuna mtu amelazwa amejifunika. Nikaa na mimi nashangaa kuangalia, baadaye naambiwa ni mtu ameanguka amefariki. Kwa hiyo nilichokiona mimi ndo hicho na nilichokishuhudia ndo hicho, kuwa kuna mtu alikuwa pembeni, gari la polisi likaja likambeba likampeleka. Hivyo ndo nilivyoviona kwa macho yangu.
Labda sehemu aliyoanguka huyo mtu ni kama alijikwaa akawa ameingia kwenye mtaro au alikuwa tu ni sehemu ya kawaida ya watembea kwa miguu ameanguka kutoka.
Nimemuona ndani ya mtaro. Kuna mtaro pembeni, ukiangalia hapo kuna mtaro pembeni. Kwa hiyo alikuwa amelala katikati ya mtaro. Yeah.
Kwa ni kama alijikwaa au ilitokea?
Hapo siwezi jua sana, mimi nimemkuta ameshalala kwenye huo mtaro. Yeah.
Sawa, polisi ilikuwaje wakafika kama
Siwezi jua kwa sababu kituo cha polisi kiko hapa na watu ni wengi wanapita. Eza kuna mtu alipita akawapa polisi taarifa au kuna polisi alipita akawaona, hatuwezi jua. Lakini walikuwa pia watu wengi hapa. Kwa hiyo kwa hilo siwezi jua nani alitoa taarifa kwa polisi mpaka wakafika.
Kwa watu wanaomfahamu huyu mama waliokuwepo hapa wengi, wanaeleza ni mama wa namna gani?
Nilichosikia wanasema mama amepita na muda mrefu toka amepita hapa.
Huu ni mwanzo wa kufuatilia taarifa hii. Je, jeshi la polisi watasema nini juu ya tukio hili ambao wao wamefika hapa pia kwa ajili ya kuchukua mwili huo, labda kwenda kufanyia uchunguzi ama kupeleka hospitali kwa ajili ya kupata matibabu ama kwenda kumstiri huyo mtu ambaye anaelezwa kwamba alikutwa akiwa amelala au ameanguka ndani ya mtaro huu karibia au pembezoni kidogo mwa kituo cha polisi cha Central jijini Arusha, lakini pia ofisi ya makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Arusha. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba underscore Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje?
Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub,